Bana, mambo yamezidi kuwa mengi, mambo yamezidi kutaradad. Watu wengi wamekuwa wakiongelea hili swala kwa sababu sasa hivi imekuwa ni kama swala ambalo ndo swala pekee linaloongelewa sana kwenye mitandao ya kijamii, hili swala la Paula, Kajala, Harmonize, Rayvanny. Sasa this time tena mwanamuziki Nay wa Mitego ameibuka na yeye na kusema ya kwake kulingana na au kufuatia post aliyoiweka Harmonize kupitia ukurasa wake wa Instagram, akiongea kama kuhusiana na masuala yote ambayo yametokea, this video clip ya Paula na masuala kama hayo. Sasa kwenye ukurasa wake wa Instagram, kwenye posti ya Harmonize ambapo aliposti posti hiyo yenye ujumbe mrefu ambao tumekuletea hapo ndani ya Global TV muda sio mrefu. Kama imekupita basi unaweza ukarudi ukaenda kuicheki hiyo video, itakuletea na itakuonyesha jinsi gani ujumbe wa Harmonize ulikuwa kwa namna hiyo ambayo Harmonize aliamua kufikisha ujumbe wake kwa jamii kupitia Instagram account yake. Kwenye posti hiyo Harmonize alipata comments nyingi kama nilivyokuambia, kulikuwa na comments nyingi sana ambazo watu walizungumza. Katika comments ambazo Harmonize alikutana nazo kwenye hiyo post yake ambayo aliweka kwenye Instagram account ni comment ya Nay Triple TZ kama anavyotumia kwenye ukurasa wake wa Instagram au Nay wa Mitego. Ni comment ambayo imeonyesha kama ana mwattack fulani hivi Harmonize, na kwenye comment hiyo aliandika, yani wewe kumbe ni kenge kweli, I say una bichwa kubwa halikusaidii. Hatujui kwenye akili ya Nay alikuwa kwenye situation gani wakati anaandika hii comment, na aliona kwa jicho gani post ambayo ameweka Harmonize kwenye ukurasa wake wa Instagram. Lakini anyway, hayo ndio aliyoyaandika yeye Nay True Boy TZ kwenye comment kwenye post ile ambayo aliweka Harmonize. Sasa hakuishia hapo, alienda pia Insta story na akaandika maneno ambayo directly yalikuwa na point Harmonize kutokana na ile post ambayo aliiweka. Watu wengi walitegemea labda kwa mfano alivyopost ile kwamba be strong, alivyopost Kajala akamwambia be strong make me proud, labda angeishia pale na angeendelea kumsupport kwa nyuma yeye kumpa nguzo na nini, lakini no, alikwenda pia Instagram na akaandika ujumbe huo mrefu ambao watu wengi wameona kama ni ujumbe wa chuki kwa Rayvanny. As we know kwamba Rayvanny yuko WCB, lakini Harmonize yupo Konde Gang, na ni lebo mbili ambazo ni shindani kwa kibiashara. Sasa kwenye Insta story kama nilivyokuambia ya Nay True Boy alienda na kuandika maneno ambayo yanasomeka hivi: Rayvanny kakosea sana, ila Harmonize nadhani hakustahili kuposti ujumbe aliopost, ni wa kinafiki na ulio na chuki kandamizi, pimbi kabisa yatamkuta. Hiyo hayo ni maneno aliyoandika Nay True Boy kwenye ukurasa wake wa Instagram, na maanisha Insta story, kama ina direct kabisa anaenda kwa Harmonize kwamba bwana sawa Rayvanny kakosea, lakini haukupaswa kuandika yale uliyoandika. Ni kama sasa unaanza kukurupusha mambo mengine serikali na nini na vitu kama hivyo. Anyway, hayo ni maoni ya Nay na tumeona tukusogezee, lakini bado maoni yanaendelea kuwa mengi sana. Endelea kuwa karibu na Global TV Online kwa sababu tutakuletea pia maoni mengine ambayo yatakuwa yamechukuliwa kwa kiukubwa zaidi kwenye mitandao ya kijamii. Cha msingi endelea kutufollow pia kwenye mitandao yetu yote ya kijamii, platform zote tunatumia Global Publishers kwenye Instagram na Facebook, lakini Twitter tunatumia Global Habari, or you can check me on my Instagram account as Shisha Urban, and I'm signing out till next time. Bye bye.
Yes, kama unavyoona shilingi moja imerudi. Unaweza ukabeti kuanzia shilingi moja katika mtandao wa Princess Bet na ukajipatia kiasi kikubwa cha pesa katika michezo yoyote, michezo mbalimbali, soka, ndondi, riadha, Formula 1 na mengineyo. Unaweza ukaanza kubeti kwa kutumia shilingi moja tu.
Asante jamani. Asante.
Na sasa unaweza ukapata mamilioni ya pesa kwa kutumia shilingi moja tu.
Yes!